Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umeturn on notification. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, kuna habari ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Moses Phiri kwamba amesaini mkataba na Simba, lakini pia wengine wakasema kwamba Moses Phiri huenda ikawa akaondoka katika zile rada za Simba akaenda kule Jangwani. Sasa pia ikasemekana kwamba Yanga wameweza kutenga milioni 342 ili kuweza kumsainisha mchezaji huyo. Sasa habari ambazo zipo ni kwamba klabu ya Simba wamemalizana na Moses Phiri, mchezaji wa Zanaco na raia wa Zambia, na unaambiwa amesha saini mkataba wa awali na atajiunga na Simba msimu ujao. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kwa sasa kutoka pale Msimbazi. Lakini pia nikajaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, nikakutana pia na posti hii, picha ambayo unaiona hapo juu kutoka kwa Shafii Dauda, mmoja kati ya wachambuzi wakubwa sana, naye pia ameweza kuachia ujumbe huo na kusema kwamba Moses Phiri sasa ameweza kuimalizana na klabu ya Simba, lakini pia ni atajiunga nao katika msimu ujao kwa sababu amesaini mkataba wa awali na hivyo atafanikiwa kujiunga nao msimu ujao. Hii ndio taarifa ambazo zipo kutoka pale Msimbazi, Simba Sport Club. Kumbuka hii ni Talent Online TV kwa update za michezo. Endelea kukaa na sisi ili uweze kupata update nyingi. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, lakini pia na YouTube ikiwa ni jina moja tu, Talent Online TV, masaa 24 siku 7 za wiki. Asante wewe ambaye umesubscribe. Ila kama hujafanya hivyo basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kwa saa huu mimi niseme sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.